أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala ametukusanya tena hapa katika nyumba yake miongoni mwa nyumba zake tukufu kwa ajili ya darsa za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tulipokuwa darsa letu tumeliakhirisha, tulisimama katika aya ya 59, na kwa maana hiyo darsa letu leo kwa taufiki ya Allah jalla jalalu litaondokea katika aya ya 60. Katika aya ya 59 subhanahu wa ta'ala alikuwa anazungumza na wale waliosalimika katika washirikina wa Makka, waliosalimika katika vita vya Badri. Kama tunavyofahamu, vita vya Badri vilikuwa ni vita vya kimiujiza, vita ambavyo Waislamu hawakuwa na maandalizi navyo, bali Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuwadhihirishia makafiri na ulimwengu kwamba anapotaka kupitisha maamuzi yake basi anaweza kupitisha maamuzi yake bila ya kikwazo chochote. Kwa hivyo katika vita hivi vya Badri makafiri waliuawa 70, lakini na makafiri 70 walitekwa. Ulimwengu ukashtuka, Waislamu kupata ushindi mkubwa wa kiasi hichi ambapo huko nyuma hawakuwahi kupambana na makafiri. Sasa wale waliopona wakarudi nyumbani kwao Maka, wakawa wanaendelea na maisha yao. Ndio Allah tabaraka wa taala anawafikishia ujumbe huko waliko, anawaambia wala yahsabanna alladhina kafaru, Wasije wakafikiria na wala wasije wakadhani na wala wasiamini wale waliokufuru. Hapa akiwakusudia Makuraishi wa Makka ambao walikuwapo katika vita vya Badri, lakini wao wakarejea salama majumbani mwao. Allah anawaambia wasije wakafikiria wala wasije wakadhani wala wasiamini kwamba sabaku, wao wameshinda na kumkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Wasifikirie hilo. Allah alitaka wao wawe mabalozi wake wa kuwafikishia taarifa ndugu zao kule Maka waliokuwa hawakushiriki vile vita, wapeleke taarifa za misiba ya ndugu zao waliouawa katika uwanja wa Badri. Si kama kwamba Mwenyezi Mungu alishindwa wote kuwaangamiza pale katika jeshi la Waislamu. Kwa hivyo Allah ndiyo anawatumia salamu makafiri. Kupitia makafiri hawa waliosalimika katika vita vya Badri, anatuma ujumbe Mwenyezi Mungu kwa makafiri wote duniani, wasije wakafikiri jeuri na kibri wanachokifanya, dhulma wanazowadhulumu Waislamu na Uislamu, wakafikiri kwamba wao eti wana mipango ambayo imepelekea Mwenyezi Mungu ashindwe kuwachukulia hatua. Allah anawaambia wala yahsabanna alladhina kafaru, wasije wakadhani wala wasifikirie wala wasiamini wale waliokufuru waliokuwapo katika uwanja wa mapambano katika vita vya Badri wakafanikiwa kurejea salama kwao, sabaku, wasidhani wameshinda kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah ameshindwa kuwachukulia hatua. Wasifikirie hivyo. Innahum la yu'jizun. Allah anawaambia wawe na uhakika. Innahum, hakika yao hao waliosalimika katika vita vya Badri, innahum, hakika ya watu hao, la yu'jizun, hawataweza kushinda. Wakati wowote Mwenyezi Mungu akitaka kuwatia mkononi atawatia mkononi, na wala wasifikirie kwamba wamemshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatokezea mmoja wao akawa anajisifu, nilipoona majeshi ya Waislamu yanakuja nilimuhimiza sana farasi wangu akakimbia kwa haraka, ndio maana nimepona. Wala wasije wakajipa maneno kama hayo, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewabakisha kwa hikma maalum, kama tulivyosema, wabebe ujumbe wa yale yaliyotokea katika viwanja vya Badri. Tayib, ay la yadhunanna, wasije wakadhani, wasije wakafikiria, wasije wakaamini, haulai lkufaru, hawa makafiri, wasije wakadhania, alladhina aflatu, ambao walikimbia, yauma badirin, siku ile ya vita vya Badri, minal qatli, wakasalimika kuuawa, annahum fatuna, kwamba hao sisi ndio wameshatukosa. Wasifikirie hivyo, wakadhania fala naqdiru alaihim, hatuwezi kuwachukulia hatua dhidi yao. Tukitaka kuwachukulia hatua, hata kama watakuwa vitandani na wake zao, tunaweza tukawanyakua hapo hapo walipo. Tayib, bal hum fi qabdatina, Allah anasema kiuhalisia makafiri wako katika himaya yetu, fi qabdina, wako katika mamlaka yetu, fi qabdina, wako katika mamlaka yetu, watahata Mashiatina, wanatembea chini ya matakwa yetu. Wa qaharina, na wanatembea chini ya uwezo na dola yetu. Kwa hivyo tukiwataka tunawatia mkononi wakati wowote. Haya ndiyo maneno anayowaambia Mwenyezi Mungu wale makafiri ambao walipona katika vita vya Badri. Lakini kupitia ujumbe huu Allah tabaraka wa taala anazungumza na makafiri wa ulimwengu, wasije wakafikiri labda wana silaha nzito, wasije wakafikiri labda wana ngome zilizo madhubuti. Wakitaka uhakika wa kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuchukua hatua wakati wowote, wawaulize Mayahudi wa Madina. Allah akiwazungumza waumini anawaambia, ma dhanantum, nyinyi wenyewe waumini hamkuwa mkidhani wala hamkuwa mkidhania na kufikiria. Ma dhanantum, hamkufikiri na wala hamkudhani kwamba mnaweza mkapata ushindi kupitia kwa Mayahudi wale. Na wenyewe Mayahudi waliamini kwamba hakuna yoyote anayeweza kuingia katika ngome zao, kwa hivyo wako salama. Allah anatuambia faatahumullahu min haithu lam yahtasibu. Alipotaka kuwachukulia hatua Allah alikwenda kuwachukulia hatua katika staili ambayo Mayahudi wenyewe hawakufikiria. Hawakufikiria Mayahudi kwa sababu gani? Walidhania anna mani'atahum, kwamba ngome zao zile ngome zao zitawahifadhi. Walifikiri hivyo, hawakuwa na mawazo kabisa kwamba sisi Waislamu wanaweza wakatutoa katika ardhi ya Madina. Ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, lakini Allah anasema faatahumullahu min haithu lam yahtasibu. Jeshi alilolituma liende kwa Mayahudi, Allah anasema hakupeleka jeshi la mizinga wala hakupeleka jeshi la nyuklia. Alipeleka nini? Qadhafa fi qulubihim arruba. Mungu alipeleka silaha hiyo tu, Mayahudi wote wakawa wamejawa na hofu. Qadhafa fi qulubihim arruba, aliingiza woga, pamoja na kwamba wamo ndani ya ngome, wao ndio wakawa wanaogopa. Hatimaye yukhribuna buyutahum biaidihim, wakawa wanavunja majumba yao wao wenyewe kwa mikono yao, kwa ile hasadi ya kuona hapa tena hapana makazi, tukiondoka majumba haya watafaidika Waislamu, bora tuyavunje kabisa. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo anawapelekea ujumbe makafiri duniani kote. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaku, wasije wakafikiria wameshinda, hawawezi kutiwa mkononi. Allah anasema innahum la yu'jizun, hakika yao makafiri hawawezi kushinda. Kalamu mustaanafun, kijumla ya maelezo haya ni maneno yameanza upya. Ai innahum la yu'jizuna rabbahum, hawawezi kumshinda Mola wao. Bal huwa qadirun ala alintiqami minhum, bali Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwanakamisha. Fi kulli lahdhatin, katika kila sekunde, katika kila nukta, ana uwezo wa kuwachukulia hatua. La yu'jizuhu ahadun fil ardi wala fis samai, Mungu hashindwi na mtu yoyote, awe mbinguni Awe ardhini, akitaka kumchukulia hatua Allah subhanahu wa ta'ala anamchukulia hatua. Aya inayofuata subhanahu wa ta'ala anasema kuzungumza na waumini popote duniani, pamoja na kwamba mnasaba wake ulikuwa ni wale maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao walishinda vita vya Badri kimiujiza. Anawaambia mmeshinda, sio katika mazingira ya kawaida mwanadamu kushinda. Ili mwanadamu ashinde lazima awe na maandalizi ya kuutafuta ushindi. Ndiyo anasema waaiddu lahum, waandalieni makafiri, andaeni kwa ajili ya makafiri, mastata'tum, kadiri ya uwezo mtakavyokuwa mmeweza, min quwwatin, katika nguvu za kijeshi, katika nguvu za kiuchumi, katika nguvu za kisomi. Andaeni maandalizi ya kupambana na makafiri, mastata'tum, mwisho wa uwezo wenu wa kibinadamu, min quwwatin, katika nguvu. Andaeni yani nguvu za kupambana na makafiri. Ai aiddu liqitali a'daikum, andaeni kwa ajili ya mapambano na maadui zenu makafiri. Jamia anwa'i alquwwati almadiya, aina zote za nguvu, aina zote za nguvu, wal maanawiya, na nguvu za kimaana. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweke maandalizi. Qala shahabaa ashahabu, amesema mwanawazuoni mmoja Ashahabu anasema wa innama dhakara alquwata huna, Mwenyezi Mungu amezitaja nguvu hapa, liannahu, ni kwa sababu lam yakun lahum fi Badirin, hawakuwa nayo Waislamu katika vita vya Badiri, hawakuwa na nini? Istidadun tamun, maandalizi yaliyokamilika. Fanubihu, wakazinduliwa Waislamu, ala anna nasra, kwamba ushindi, min ghairi istidadin, bila ya kuwa na maandalizi, la yataatta fi kulli zamanin, katika zama zote ushindi unakuja baada ya maandalizi. Ushindi hauji bila ya maandalizi. Hata kama mmeshinda, Allah alitaka kuwaonyesha makafiri, akiamua kuchukua hatua mwenyewe, uwezo wa kuwapa ushindi anao, lakini anataka aone na ninyi uchungu na msimamo wenu katika kuipigania dini yenu. Mtu kitu kikiwa chake na anakithamini, anakiona kitu muhimu, huyu tayari afe, lakini kile kitu chake akipiganie. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anawaambia waumini katika zama zote, na hii aya mpaka leo ndivyo anavyozungumza Allah na sisi waumini. Wa aiddu lahum, andaeni kwa ajili ya rasmi ya makafiri. Wa aiddu lahum, andaeni kwa ajili ya makafiri, mastata'tum, kila kilicho katika uwezo wenu, min quwwatin, katika nguvu. Nguvu ziko zinatofautiana, nguvu ziko zinatofautiana, lakini Allah anatutaka tuandae maandalizi ya kupambana na makafiri. Subhanahu wa Ta'ala katika hii Suratul Anfal anatuambia wa atiu llaha wa rasula, katika moja ya nguvu za kujiandaa kupambana na wasiokuwa makafiri, Kuweni na taa ya kweli kwa Mwenyezi Mungu, kuweni na taa ya kweli kwa Mtume. Wala tanazau, msije mkagombana nyinyi wenyewe kwa wenyewe Waislamu. Madhehebu zenu zisiwagawe. Huyu kafunga mikono kifuani, huyu kaacha mikono. Haya siyo masuala ya kuwafanya Waislamu watofautiane. Huyu kasoma hitima, huyu hataki. Haya siyo mambo ya kuwafanya Waislamu wakimbiane. Huyu kasoma maulidi, huyu hataki. Haya yasiwafanye Waislamu wachukiane. Kwa hivyo Allah anatuambia la msingi katika maandalizi ya kupambana na makafiri umoja. Wa atiu llaha wa rasulahu wala tanazau, msigombane, msitofautiane, kwani mkigombana na kutofautiana kinachozalika nini? Fatafshalu, mtakuwa woga tu. Kundi hili halijiamini, kundi hili peke yake haliwezi. Fatafshalu watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitakosekana, mtakuwa hamna nguvu. Na ndiyo maana mpaka leo unawaona Waislamu wamekuwa wanyonge, wakipigwa watu wa hitima wanasema watu wa hitima hao sio watu wa sunna. Wakipigwa Ansari wanasema watu wa hitima nao wanalipiza, wanajifanya wana msimamo. Wakipigwa Salafi wanasema hao sio wenzetu hao. Kwa hivyo tunamalizwa, tunatafunika kwa hii misimamo iliyokuwa haina faida. Kwa hivyo nguvu ya kwanza kabisa ili tuweze kupambana na makafiri, Allah anatuambia wala tanazau, msigombane katika mambo kama haya. Kwa sababu gani? Fatafshalu, anasema mtakuwa majoga, hamuwezi kusimama, hamuaminiani. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitakosekana. Hawa maswahaba walikwenda 314 na mtume wao katika viwanja vya Badri, walikuwa kitu kimoja, kitu kimoja, na waliweza kupata ushindi kwa fadhila za Allah. Kwa hivyo kwanza katika hiyo istiidadi ya kupambana na makafiri, Waislamu umoja. Lakini hili kwa hivi sasa limekuwa tatizo kubwa. Sijui nani mwana wa zuoni gani atakayepewa hikma na Allah akawarejesha Waislamu katika umoja. Huo mtihani kabisa kabisa. Wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Jambo la pili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuandae mapambano na makafiri, tuje katika suala zima la ilmu. Anatuambia Mwenyezi Mungu, faqatilul mushrikina haithu wajadtumuhum wa khudhuhum, makafiri watieni mkononi. Kuwatia mkononi maana yake si kwamba tutakuwa tumewakamata, tunawakamata katika maeneo. Wakhudhuhum, wakamateni, wahsuruhum, wadhibitini, waquudu lahum, na kaeni Waislamu kwa ajili ya kuwadhibiti makafiri. Kula marsadin, katika kila maeneo yanayoonekana makafiri humu wanapata nguvu, elimu, uchumi, kila kitu. Mwenyezi Mungu katutaka tuende humo. Katika aya nyingine ambayo tunazungumza ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waumini, wama kana almu'minuna liyanfiru kafa. Pamoja na kwamba Allah amefaradhisha jihadi, lakini waumini wote wasende vitani.
Kwa nini? Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin. Anakusudia Mwenyezi Mungu linapotaka kutoka jeshi kwenda katika vita, kipatikane kikundi kutoka katika jeshi hilo libakie hapa nyumbani liwe linasoma. Maana yake Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe na ilmu. Kutakuja vita sio tena za mishare, sio tena za kukamata upanga, kutakuja vita za watu kusoma namba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia haikuwa sawasawa kwa waumini liyamfiru kafa, kwamba watoke wote kwenda vitani. Hapana, falaula nafara min kulli firqatin, ni bora kipatikane kikundi katika kila kikosi, taifatun liyatafaqahu fi ddin, ili kundi hili libaki nyumbani hapa liwe linasoma. Waliyundhiru qaumahum idha rajau ilaihim, alafu wale waliokwenda vitani wakirudi hapa nyumbani, hawa waliosomeshwa wawasomeshe na wale waliokwenda vitani, ili Waislamu wawe na ilmu. Tukizungumza ilmu, udaktari umo. Tukizungumza ilmu, urubani umo. Tukizungumza ilmu, kila aina ya fani lazima tuwe nayo Waislamu. Ukienda katika tafsiri ya Ibnu Kathir anasema i'idadu almustataati min alquwa, Waislamu waandae kila kinachowezekana katika nguvu. Wayakhtalifu hadha, inatofautiana hizi nguvu biikhtilafi zamani, kwa kutofautiana zama. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwaambia masahaba zake kwamba innal quwwata ramyu, nguvu zinazokusudiwa hapa watu wajifunze kupiga mishare. Lakini leo kama utaganda na maneno haya, maana yake sie tutakuja kudundwa uwani mbele ya ahali zetu. Kwa sababu gani? Watu hawaji tena na mshare. Kwa hivyo yanatakiwa maandalizi ya kivita kulingana na zama tunazokwenda nazo. Lakini nani anayewahimiza Waislamu? Nani anayewaandaa Waislamu? Waislamu wako chini ya sauti ya nani katika dunia? Hawanaye, hawanaye. Ukienda kwa Mashafii watasema sisi Mashafii. Ukienda kwa Mahambali wanasema sisi Mahambali. Ukienda kwa Maibadhi wanasema sisi Maibadhi. Lakini si sote ashhadu an la ilaha illa Allah. Haya si majina ya viongozi wetu tu, wote lengo lao si kutupeleka kwa Allah. Basi maandalizi yanatakiwa. Falwajibu ala almuslimina, Sheikh Imamu Ibn Kathir anatuambia wajibu kwa Waislamu fi hadhihi al-asri, katika zama tulizo nazo, katika zama zetu tulizo nazo, ni kutengeneza sinau almadafii, kutengeneza vitu vya kuweza kutukinga, watayarati, kutengeneza madege na kuyaendesha kwake, walqanabil, makombora, wadababati, vifaru. Vote hivi kama Waislamu tunatakiwa na sisi tuvijue, sio kuvijua tu na kuvitengeneza. Lakini hiyo nchi ya Waislamu iko wapi itakayokaa kujiandaa kwa ajili ya mapambano na makafiri? Iko wapi? Huo ndio mtihani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili ni agizo lake, na kwa kuwa ni agizo la Allah litakwenda kuulizwa, na wapo wanaohusika, anawajua mwenyewe Mwenyezi Mungu, atawauliza kuhusiana na hili. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ay Aiddu liqitali a'daikum jamia anwa'i alquwwati almadiya walmaanawiya, andaeni hali zote za kisasa kwa ajili ya makafiri. Tayib, anatuambia huyu Ashihab, wa innama dhakara alquwwata huna liannahu, kwani lam yakun lahum fi badrin istidadun tamun, Waislamu katika vita vya Badri hawakuwa na maandalizi yaliyotimia. Fanubihu au fanubihu, wakazinduliwa ala anna nasra, kwamba siku zote ushindi min ghairi istidadi, bila ya maandalizi, la yataatta fi kulli zamanin, haupatikani katika zama zote. Kwa hivyo lazima tuwe na maandalizi. Ndio wakati mwingine huwaambia wale Waislamu wenzetu walio wanashika ile miti ile wanayoishika ile, pamoja na kwamba ni waajiriwa katika taasisi za kidunia, lakini wakiwa kule wawe na mawazo ya kusema hapa natafuta mapembe tu, lakini kama Allah ataileta jihadi, mimi nitasimama upande wa Waislamu kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Isiwe mtu Muislamu silaha anaijua anaitumia kuwadhuru Waislamu wenzake, hali ya kuwa Waislamu wenzake yeye na wao lao ni moja, la ilaha illa Allah. Unaiua nguvu kazi, unaidhoofisha nguvu kazi katika Uislamu, unatarajia Uislamu utapata nguvu? Tayib, Subhanahu wa ta'ala anatuambia mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli, na katika kuwafunga special farasi, farasi ambao ndo ilikuwa vyombo vya usafiri kwa wakati huo. Basi hawa farasi wa jeshi la Waislamu wawe wameandaliwa, wanalishwa, siku yoyote ikitokea mahala popote fununu kuna maadui wanataka kuja kuwavamia Waislamu, Waislamu wawe wa mwanzo kwenda kuwavamia maadui. Ndiyo wa min ribatil khail, ail khaili allati turbatu fi sabilillah, wale farasi ambao wanafungwa special kwa ajili ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Mkiweka maandalizi kama haya, Allah anatuambia turhibuna bihi aduwallah, mtakuwa mkiwahofisha maadui wa Mungu, hawatawachezea. Waislamu wamejiandaa, usifanye maskhara. Turhibuna bihi aduwallahi, kwa kupitia maandalizi hayo muweze kuwahofisha na kuwatia hofu maadui wa Mwenyezi Mungu, wa aduwakum, muwatie hofu na maadui zenu ambao ni makafiri. Makafiri ni maadui zenu, anasema Subhanahu wa Ta'ala. Sema utakavyotaka, wenzetu tunaishi pamoja, lakini aliyekuumba anakwambia makafiri ni maadui zako, kama alivyosema kuhusu sheitani. Sheitani Mwenyezi Mungu akatwambia adui yenu, basi na makafiri Mungu anatuambia maadui zetu, hata kama na wao wanavaa nguo kama sisi, hata kama wakati mwingine wana sauti kuliko sie Waislamu wenyewe, lakini elewa ni maadui zako makafiri, na kwa vyovyote vile hawatafanya jambo la kuunufaisha Uislamu. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ay tukhifuna bitilka alquwati alkuffar, mutawahofisha makafiri kwa nguvu hizo. Aadaa Allahi wa aadaakum, makafiri ni maadui wa Mwenyezi Mungu, makafiri ni maadui zenu pia. Wa akharina, pia mtawahofisha na wengine, min dunihim, kinyume na hao makafiri kuna wanafiki mnaishi nao.
Wakikukuteni Waislamu muko sawa sawa, makafiri wale wanafiki na wao watakuwa wanaogopa. Lakini leo sisi kwa nini wasitufanye kama mpira wa kona makafiri? Wanaogopa nini? Na Allah alituambia toka huko nyuma, in yathqafukum yakunu lakum aadaa. Hawa wakisha kuwatia mkononi, tukizungumza kuwatia mkononi Waislamu wenzangu, sio lazima tumo ndani ya pingu. Wakitukamata katika maeneo, na wameshatukamata katika maeneo yote. In yathkafukum, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake ya azal, hawa wakikutieni mkononi hawa, yakunu lakum aadaa, wakati huo ndio mtawaona hawa maadui wa kweli. Wayabsutu ilaikum aidiyahum, watakunjua mikono yao wawe wakiwatandika. Mimi ninaamini sote tunaona bakora zinavyokwenda kwa Waislamu duniani, hakuna anayepinga katika hilo. Nani anaweza kuwasemea Waislamu leo? Makafiri huko wanaouana huko dunia nzima inapeleka kila kalima vita isimame, lakini Wapalestina toka ninapata akili zangu mimi wanauliwa. Nani anazungumza kwa ajili yao? In yathqafukum, Mungu alitwambia hawa wakikamata maeneo yenu, yakunu lakum aadaa, watadhihirisha wakati huo uadui kwenu. Wayabsutu ilaikum aidiyahum, watakunjua mikono yao kuielekeza kwenu. Wa alsinatahum, na mindimi yao itatamka bila ya hofu. Magaidi hawa, wanasiasa kali hawa, hawa hatuwaachi hawa, wataeneza Uislamu hawa, watafanya hivyo, wala hawana wasiwasi. Nani atasema? Wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum. Kwa nini? Bisuin, sio wanakunjua mikono kuwasalimia salamu alaikum, vigongo. Na kwa bahati mbaya wakati mwingine wanawatumia hawa wanaotamka shahada kama wewe, hawa wanaoingia msikitini kama wewe, ndio wanaokutandika vigongo. Lakini wao wenyewe Waislamu hawataki wakutandike vigongo, isipokuwa kuna nguvu nyingine nyuma imewalazimisha Waislamu wenzio wakutandike vigongo. Hao ndio makafiri. Allah ametuambia huko, na wallahi sote tunakubaliana katika hilo, hatupumui. Tayib, anatuambia wa min ribatil khaili turhibuna bihi aduwa Allahi, kwa kupitia maandalizi hayo, silaha hizo, maandalizi hayo, mutaweza kuwatia hofu maadui wa Mwenyezi Mungu wa na maadui zenu. Wa akharina, mutawatia hofu na wengine, min dunihim, kinyume na hao makafiri wa waziwazi. Ay waturhibuna bihi akharina ghairihim, wengine wasiokuwa hao. Turhibuna bihi akharina ghairahum, wengine wasiokuwa hao. Qala Ibn Zaidi, humul munafiqun, hawa wengine hawa ni wanafiki hawa. Hawa watu wengine ni wanafiki hawa, anatwambia Ibnu Zaid. Waqala Mujahid, humul yahudu min bani Quraidha, ni mayahudi hawa katika Bani Quraidha. Wal awwalu, lakini ile kauli ya kuwa hawa ni wanafiki asahu, ndiyo kauli sahihi kwa hapa. Kwa nini? Liqaulihi, kwa ile kauli yake Allah subhana aliyosema, la taalamunahum, hawa wengine hawa nyinyi hamuwajui, mna swali nao, mna hiji nao, wanamfata mtu mpaka hija hao. Anakwenda na taasisi gani mwaka huu? Watu wanalipa.
Anasema subhanahu wa ta'ala, la ta'lamunahum, hawa maadui wanafiki nyinyi hamuwajui. Allahu ya'lamuhum, lakini Mungu anawajua. Mkiwa na maandalizi yaliyo bora, basi hawa wataogopa, hata katika baraza zenu hawatakuja, watajua nikijulikana sitatoka salama. Tayib, ay la ta'lamuna ma hum alayhi minan nifaqi, hawa nyinyi hamuwajui na ile misimamo walionayo katika unafiki. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala kutufahamisha kuhusiana na watu hawa, walakinna Allaha ya'lamuhum, lakini Mungu anawajua, kama ile kauli ya Mwenyezi Mungu aliyomwambia mtume wake katika surati Tauba, wa min haulika wa mimman haulak, na katika haulakum, na katika wale walio pembekezoni mwenu. Anaambiwa Bwana Mtume, wale watu muliokaa nao, watu waliokuzungukeni, minal a'rabi, katika mabedui, munafiquna, wamekuzungukeni, lakini hali ya kuwa sio waumini, ni wanafiki. Wa min ahli almadinati, na watu wa Madina hapa, maradu ala nifaqi, wamekwenda dipu sana katika kufanya unafiki. La taalamuhum, Allah anasema nyinyi hamuwajui, kwa sababu in yaqulu tasmaa liqaulihim, sio idha raaitahum tujibuka ajsamu, sio ukiwaona unavutiwa kwamba hawa wako katika imani, wakisema maneno yao utayapenda, lakini wako tayari kuwapa kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, ittakhadhu aymanahum junnatan, viapo ndio wamefanya ngome wasijulikane kuwa wao ni wanafiki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo anatuambia wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum, nyinyi Waislamu wanafiki hamuwajui, nahnu na'lamuhum, sisi tunawajua. Kwa hivyo mkiwa madhubuti Waislamu, mkiwa na umoja Waislamu, mkiwa na maandalizi Waislamu, lazima wanafiki wataogopa kama wanavoogopa mabwana zao makafiri. Lakini leo hatuna umoja, leo hatuna kiongozi Waislamu ambaye kauli yake itakuwa ni kauli ya Waislamu katika dunia. Hapa tulipofika Waislamu, tufanye hivi, hatunaye. Tayib, wama tunfiqu min shay'in, na chochote mtakachokitoa katika mtakachokitoa, fi sabilillahi, kwa madhumuni ya kuipigania dini ya Allah. Utoaji wenu munatoa kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Ay wama tunfiqu fil jihadi wa fi sairi wujuhil khairati, na katika njia nyingine za kheri mukatoa dini ya Mungu iwe na heshima, Waislamu wawe na heshima. Allah anaahidi yuwaffa ilaikum, mnachokitoa kitakuja kukamilishiwa malipo yake bila ya kupunguzwa chochote. Yuwaffa, kitakuja kukamilishiwa malipo. Usifikirie ukitoa kwa ajili ya Allah katika uwanja wowote ule ukadhani umetupa, malipo yako utakuja kuyakuta mbele ya Allah. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khair wa a'zama ajra, mtakikuta kiko katika hali ya ubora na malipo makubwa kabisa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, mathalu ladhina yunfiquna fi sabilillahi, mathalu ladhina, mfano wa wale ambao yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatati sab'a sanabila, Fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudhaifu liman yashau wallahu wasi'un alim. Kwa hivyo Allah hapa anatuhimiza tutoe kwa ajili ya dini ya Allah, tuwekeze. Kama kuna watu huwa wanazitangaza fursa katika mambo ya kidunia, Allah anatangaza fursa katika mambo ya akhira. Wekeza mbele za Allah, utakuta malipo yako, usiwe na wasiwasi. Mahala popote hapa pana ujenzi wa msikiti, peleka na wewe matofali 5, sio lazima upate 10. Hapa pana mchango wa madrasa, peleka chochote. Ndio nguvu zetu zilikobaki huko, hatuna uwezo tena wa kununua silaha. Ukiwa na kisu tu utakuwa gaidi, utanunua silaha uiweke wapi? Kisu ushakuwa gaidi. Haya, utanunua bunduki uiweke wapi? Aya hii ukija ukaisoma ukamwambia Mungu sisi katutaka tuwe na maandalizi. Watu hawaiangalii dini ya Mwenyezi Mungu, nafasi zao zina umuhimu kuliko dini ya Mungu. Nafasi za dunia zina umuhimu kuliko dini ya Mungu. Na ukitaka kubisha wewe, unaweza ukatukana Mungu kutoka hapa kwetu Tanzania mpaka ukafika Marekani, hakugusi mtu. Lakini ukitaka kujua kwamba dunia inapendwa, hebu watukane wenye dunia, utaona kitu gani watu kinachowauma. Wama tunfiqu min shay'in, chochote mtakachokitoa, fi sabilillahi, mukawa lengo lenu kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhana, iwe fil jihadi, katika uwanja wa jihadi, wa fi sairi wujuhil khairati, na katika wajihi nyingine zozote za kheri, Mwenyezi Mungu anaahidi yuwaffa ilaikum, malipo yake yatatekelezwa kwenu, wala msiwe na wasiwasi. Yuwaffa ilaikum ay tu'tauna, mtapewa Waislam jazaahu wafian, malipo yake yaliyokamilika, kamilan yauma alqiyama, wa antum, ili hali nyinyi, la tudhlamun, hamtadhulumiwa. Hakuna atakayetoa kwa ajili ya Allah alafu asikute malipo yake mbele za Allah. Labda ulichokitoa hakikuwa stahiki yako ukitoe, lakini Mwenyezi Mungu amekuahidi, na wala usiwe na wasiwasi ukafikiria ahadi za Mungu kama ahadi za watu wa dunia. Mie nitaleta maziwa ndio yatakuwa yanatoka mferejini, baadaye hata yale maji ya kawaida hayapatikani. Ukija ukauliza balaa. Mungu hana ahadi hivyo. Waman aufa biahadihi min Allah. Unafikiri yuko mwenye uwezo wa kutekeleza ahadi alizoziweka kumshinda Allah? Hakuna. Mwenyezi Mungu Subhana ndio mwenye uwezo wa kutekeleza ahadi anazoziweka. Kwa hivyo yuwaffa ilaikum ay tu'tauna jazaahu wafiyan kamilan yauma alqiyama wa antum la tudhlamun, hali ya kuwa hamtadhulumiwa malipo, ay la tunqasuna, hamtapunguziwa, min dhalika alajri shay'an, katika hayo malipo hamtapunguziwa chochote. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wanafiki wanayasikia, wanafiki wanayasikia, wanayahamisha kutoka katika hadhara ya Mtume, wanayapeleka kwa makafiri wenzi wao, wanawambia huko zimekuja aya, Waislamu wanatakiwa wajiandae, kama kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia makafiri wakaja kwa mlango wa nyuma, bora tuweke mikataba ya amani. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa injanahu lisilmi, ikiwa wataogopa makafiri wakataka waje mfanye makubaliano ya amani. Wa injanahu lisilmi, ikiwa watamili kutaka ipatikane amani, makubaliano ya amani, tusidhuriane. Fajinaha laha, Uislamu hautaki vita. Kubali makubaliano ya amani, lakini katika makubaliano hayo usiwaamini makafiri. Wewe tawakkal ala Allah, mtegemee Mungu. Hata kama makafiri unaandikiana nao, usiamini yale maandishi na makafiri, andikiana nao makafiri, lakini wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo anavyotuelekeza Allah, kwa sababu makafiri si wa kweli. Wa injanahu lisilmi, ikiwa makafiri watakuja kutaka kuwe na makubaliano na mikataba ya amani, fajnaha laha, kubali amani. Uislamu unataka amani, lakini watawakkal ala Allah, katika makubaliano hayo wewe muamini Allah. Innahu huwa samiu, yeye anasikia nini kinachozungumzwa. Alalim, Mwenyezi Mungu anajua wana mipango gani makafiri katika kuja kutaka amani. Mungu anajua, atakufahamisha. Mtegemee Allah. Anatuambia mfasiri katika maelezo haya kuna tambihun ya amuruna Allahu taala, anatuamrisha Mwenyezi Mungu katika aya hizi bil i'dadi alquwati liqitali al-a'dai waqad jaa at-ta'biru aman min quwa, imekuja hivyo kwa ujumla wake. Lakini pamoja na hivyo, katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha bi'idad, lamma amara Allahu Ta'ala, alipoamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu biidadi al-udda, kwa kuandaa maandalizi, liirhabi al-a'dai, kuwatisha maadui. Amara huna, anaamrisha hapa subhana bisalmi bisharti al-izza. Tunaweza tukafanya makubaliano ya amani na makafiri, lakini makubaliano hayo sisi Waislamu tuwe na izza, heshima. Sio tunakwenda kwenye makubaliano tunaburutwa. Anatuambia hivyo, lamma amara Allahu ta'ala biidadi al-uddati liirhabi al-a'dai amara huna bisalmi, ametuamrisha hapa Allah amani, makubaliano, bisharti al-izzati wal-karama. Lazima makubaliano hayo yatubakishie Waislamu heshima, yatubakishie Waislamu utukufu. Mataa ujida sabilu ilaihi, wakati wowote itakapopatikana njia ya kufikia katika sulhu kama hiyo, Waislamu tunatakiwa tukubali. Kwa nini? Lianna alharba dharuratun, kwa sababu vita katika Uislamu ni jambo la dharura. Iqtadhatha, limepelekewa jambo hilo dhurufu lhayati, na mazingira ya uhai, liraddi ludwani, kwa ajili ya kuurejesha uadui, wa hurriyati aladyani, na kuwa dini ziwe huru, sio watu wapiganie mikate, sio watu wapiganie viti. Vita imeruhusiwa na Uislamu pale tu dini itakapokuwa inanyanyaswa na kuchezewa, ndio watu wameruhusiwa waingie vitani. Sio mkate wangu haujajaa mie sikubali. Hata Waislamu ni haramu kuuana. Anatuambia watathihiru lardhi min adh-dhulmi, imeruhusiwa jihadi kuitwaharisha ardhi na dhulma, ukafiri, wa tughuyani, na mambo ya tughuyani basi. Lakini vita hasa kimsingi Uislamu haitaki. Wa in yuridu an yakhda'uka, na ikiwa iyo sulhu wanayoitaka madhumuni yao ni kutaka kukudanganya, hawako kwelini. Anasema subhana, wa in yuridu an yakhda'uka, na ikiwa watataka kwa sulhu wanayoitaka kufanya khadaa, fa inna hasbaka Allah, kwa kuwa ulimtegemea Allah, basi jua Mungu anakutosha, wala usiwe na hofu.
Kama wamekuja kwa sababu ya kutaka kufanya udanganyifu, wana malengo yao, fa inna hasbaka Allah, Mungu anakutosha. Ai fa inna Allaha yakfika, Mungu anakutosheleza. Wa huwa hasbuka, na yeye ndiyo basi, hakuna mwingine wa kukutosha na kukutosheleza. Kwa hivyo makafiri kama watakuja kudai tunataka amani, kudai tunataka umoja, lakini madhumuni yao hayo, Mwenyezi Mungu Samiun Alim, Mwenyezi Mungu anajua nini madhumuni yao waliokusudia. Wa in yuridu an yakhda'uka, ay wa in aradu bisulhi khada'aka, wakitaka kwa hiyo sulhu kukufanyia khadaa, liyastaidu laka, ili wao wapate maandalizi ya kujiandaa dhidi yako. Fa inna hasbaka Allah, ay fa inna Allaha yakfika wa huwa hasbuka, Allah anakutosha, usiwe na wasiwasi. Thumma dhakarahu, kisha Allah tabaraka wa taala akamkumbusha mtume wake Muhammad. Kupitia kukumbushwa kwa bwana mtume ndio wanakumbushwa waumini. Wanakumbushwa nini waumini? Bineematihi alaihi wa alaihim, neema za Mwenyezi Mungu kwa mtume Muhammad na kwa waumini kwa jumla. Anasema huwa alladhi, yeye Allah kwa fadhila zake, kwa rehma zake, ndiyo ambaye ayyadaka, aliyekusapoti wewe mtume wake, ayyadaka, aliyokuwezesha wewe Muhammad, binasrihi, kwa kukupa ushindi wake. Yeye Allah amekusapoti mpaka ukaweza ukashinda. Wabilmu'minina, na kwa waumini. Aiqawaka, Mungu amekupa nguvu. Wa aanaka, Mungu akakusaidia, binasrihi, kwa nusura zake. Washadda azraka bilmu'minina, akakusapoti na kukuunga nguvu kwa kukufanya uwe na wafuasi waumini, ukawa na wafuasi waumini. Qala Ibn Abbas, yani al-ansar, anakusudia hapa Mwenyezi Mungu wale Waislamu waumini, muumini na wale maansari wa Madina. Wa allafa baina qulubihim, na Allah kwa fadhila zake ndiyo aliyezifanya zikazoeana nyoyo za Ausi na Khazraji, makabila mawili ambayo kiasli yanakotoka yalikuwa familia moja, lakini dunia ilikwenda wakaja wakagawiwa na Mayahudi. Ausi na Khazraji ni Waarabu wote, lakini Mayahudi maadui walikuja wakawagawa, wakagawika Ausi na Khazraji. Miaka mingi iliyokwenda waliuana Ausi na Khazraji kwa michango ikitoka kwa Bani Quraidha na Bani Nadhir. Waliwagawa wakauana. Kila juhudi zilifanywa watu hawa waje pamoja, haikuwezekana. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamkumbusha neema hiyo, anamwambia mtume wake, wa allafa baina qulubihim, Mwenyezi Mungu alizizoesha akazichanganya akazifanya kitu kimoja baina ya nyoyo za Ausi na Khazraji, ay jamaa baina qulubihim ala ma kana bainahum min aladawa, pamoja na uadui waliokuwa nao, walbaghdha, na chuki walizokuwa nazo, faabdalahum biladawati hubba, Mwenyezi Mungu akawabadilisha kwa uadui waliokuwa nao, wakawa sasa baina yao wana mapenzi. Wabitabaudi qurba, akawabadilisha baada ya kuwa walikuwa mbali mbali, Mwenyezi Mungu akawasogeza karibu. Qala al-Qurtubi wa kana taalifu alqulubi, ilikuwa zoezi hili la kuzizoesha nyoyo, ma'al asabiyati shadida, pamoja na ubinafsi, ukabila, umimi fil arabi, Min ayati nabii sallallahu alayhi wasallam wa miujizatihi, ikawa ni dalili katika dalili za kwamba bwana mtume ni mtume wa haki, kwa sababu hapakuwezekana hapo kabla watu hawa kukaa pamoja, wakakaa pamoja kwa Uislamu. Sisi kama Waislamu hivi hivi visanamu vilivyopo hivi vinatugawa sisi mpaka wakapatikana wao wao, hawa hawa, sio hawa, sio wenzetu, kwa hivi visanamu vilivyopo, wakati nuru ya Uislamu ipo katika nchi yetu, inakuwaje? Kwa nini visanamu hivi vitusumbue sisi? Nani atakayekufa na kisanamu hiki? Nani akifika kaburini atakayeulizwa sanamu lako lilikuwa lipi? Tumeletewa dini ya amani, dini ya umoja, kushikamana kwetu, kupendana kwetu ndiyo sababu ya kupata radhi za Mola wetu. Lakini wallahi vimeingia hivi visanamu vya kidunia, watu hatupendani, watu si wamoja, watu wanaitana wao, sisi tunaitana sisi, huyu si mwenzetu. Si mwenzenu, munaingia msikiti mmoja, baada ya adhana wote Allahu akbar, si mwenzenu vipi? Subhana anamkumbusha neema hizo mtume wake Muhammad, wa allafa baina qulubihim, Allah alizizoesha baina ya nyoyo zao. Anamwambia mtume wake, lau anfakta ma fil ardi jamia, Muhammad, ungelitoa vyote vilivomo katika ardhi kwa lengo la kuwapa haya makabila mawili ili wawe kitu kimoja wapatane, ma allafta baina qulubihim, usingeweza kuzizoeza na kuwafanya kuwa kitu kimoja baina ya nyoyo zao. Ai lau anfaqta fi islahi dhati bainihim ma fil ardi min al amwali ma qadarta ala taalifi qulubihim wajtimaiha ala mahabbati ba'dhiha ba'dha, usingeliweza kuwafanya hawa wawe kitu kimoja. Ndiyo katika aya nyingine anawambia maswahaba wale wa Madina, wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'daa faallafa baina qulubikum faasbahatum bini'matihi ikhwana. Kwa kuwa mmekuwa kitu kimoja, ni ndugu. Anawakumbusha mazingira waliokuwa nayo, anasema wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kwa kutokuwa pamoja mulikuwa pembekezoni mwa shimo la Jahannam. Fa anqadhakum minha, kwa kuwafanya muwe kitu kimoja, Mungu amewaokoa musende motoni. La kusikitisha, vimekuja visanamu vinatusogeza kuturejesha katika mashimo ya Jahannam. Lau anfakta ma fil ardi jamia ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum, lakini Allah subhana kwa fadhila zake amewafanya kuwa kitu kimoja. Kwa nini kaweza? Innahu azizun, liannahu azizun, sababu ni kwamba Mungu hashindwi. Innahu azizun lianna Allaha azizun, sababu ni kwamba Allah hashindwi. Alafu hakimun, kwa nini amewazoesha? Ni kwa sababu ya hikma maalum. Angelikuja Bwana Mtume katika ardhi ya Madina, alafu hawa Ausi na Khazraji ikawa bado wana misuguano, Uislamu bado usingelikuwa na nguvu tena. Na kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu anatuambia kule tuwe kitu kimoja. Tusipokuwa kitu kimoja, tutakuwa na hofu tu, nguvu tutakuwa hatuna. Walakinna Allaha allafa bainahum, Mungu amewazoeza. Innahu azizun hakim. Ya ayuha nabiyu, kwa kukamilisha, ewe mtukufu wa darja, hasbuka Allah, Allah mola wako anakutosha.
Akutoshe Mola wako, mtegemee yeye katika shida zako zote, katika mambo yako yote, kimbilia kwake, simama na yeye, Allah anatosha. Wamanittabaaka, na wafuasi wako. Imma wamanittabaaka, vile vile wamtegemee Allah, au Allah anamwambia akutoshe Mola wako, lakini na wafuasi wako uwe nao pamoja nao, wakutoshe wafuasi wako, usiende kutafuta watu waliokuwa nje ya wafuasi wako. Ndio anachotwambia Mwenyezi Mungu, atutoshe Allah, alafu sisi wenyewe tuwe kitu kimoja. Basi Waislamu watatofautiana, linakwenda kutafutwa kafiri ndio patanishi. Nyi Waislamu vipi? Hivi kafiri kweli atawapatanisha? Kama hivyo ingekuwa Palestina washapatana zamani. Miaka yote hii kuna wapatanishi tena wenye uwezo, lakini kila siku mpaka sasa hivi leo Palestina wanauawa. Hivi kafiri kweli hawapatanishe Waislamu? Aibu, aibu. Kwa mfano, sisemi hapa, kwa mfano kama Zanzibar yetu, Mungu atuhifadhi pasije kuwa na matatizo, lakini litokee tatizo tukamtafute kafiri aje kutusuluhisha sisi kweli? Sisi zote ashhadu an la ilaha illallah, sote tunakimbilia msikitini sisi. Ramadhani nyumba zote, wakati wa jioni watu wamesha masokoni, wako majumbani wanafutari wote, tuje kupatanishwa na kafiri? Ya ayuha nabiyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka, na wale wanaokufuata, minal mu'minin. Ay Allahu wahda kafika, anakutosha, wa kafi atibaaka, na anawatosha wafuasi wako pia. Fala tahtajuna ma'ahu ila ahadin, hao wafuasi wako wasihitaji pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuhitaji mwingine labda awasaidie. Hapana. Hiyo tafsiri moja. Hasanul Basri anatuambia almaana hasbuka ay kafika Allah wal mu'minun, Mwenyezi Mungu na waumini wakutoshe hao, usitoke nje ya hapo, ni Mwenyezi Mungu na waumini. Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa muda wetu unamaliza au umemaliza, aya ambayo pengine tunasimamia ni hii ya ayuhan nabiyu harridhil mu'minina ala alqital. Anaambiwa Bwana Mtume jihadi ipo na lazima waumini washajiishwe. Waumini lazima washajiishwe kuhusu jihadi. Mapambano na makafiri yapo. Inawezekana leo yasiwe mapambano ya kushika silaha, lakini kama tulivyosema lazima tuende katika maeneo. Leo tumezoeshwa mpaka tumezoea mwanamke wa Kiislamu kuzalishwa na mwanamume wa Kiislamu, wala yule mwanamume haoni istinkafa yoyote, haoni kinyaa, wala hana tatizo lolote, ndio mpokezi kabisa, anampokea. Lakini katika Uislamu hilo halimo, labda itokee dharura kwamba hapa hakuna daktari ambaye ni mwanamke anaweza kumsaidia huyu. Lakini hata wakunga wa jadi si wapo? Kama ikiwa daktari mwanamke hakuna, kama huku kuzaa tu kwa kawaida, si awekwe japo mkunga? Zamani watu si walikuwa wanazaa majumbani? Basi yule daktari mwache akae huko, nyinyi wakunga msaidieni. Mkikwama tena mimi mtaniita kama daktari. Lakini lile dume ndo linaojiweka kimbelembele kuangalia wake za watu. Waislamu, neema walizonazo Waislamu, hivi kweli tunashindwa katika nchi kama yetu hii? Kama kweli tuna Uislamu na Uislamu unatuuma, hivi kweli Waislamu wa nchi hii wanaweza kushindwa shilingi 10,000 10,000? 10,000 10,000 tu tukatoa, kama tuko watu milioni 2, 10,000 10,000 tu tutakuwa tumeshapata msingi mkubwa wa kujenga hospitali ya Kiislamu. Lakini nani anaumwa? Kwa sababu makafiri ndio kama tulivyosema, in yathqafukum yakunu lakum Wakikamata maeneo uadui utakuwa wazi wazi. Kwa hivyo washapandisha kila sehemu, hakuna tena aibu kumwona mtu anatembea uchi hapo barabarani, wala si tatizo tena, eh? Ni jambo la kawaida tu. Wakati huo sasa mbongo, na wewe unashangilia, sio? Ana mzigo. Haridhi almu'minina ala alqital, wahimize waumini vita, mapambano. In yakum minkum 20 sabirun, ikiwa nyinyi waumini mtakuwepo waumini 20 walio na msimamo wa kweli wa kuipigania dini, wanaumwa na dini, wanakereketwa na dini, Allah anasema yaghalibu miataini, hawa watawashinda makafiri 200. In yakum minkum 20, waumini 20 wakiwa na msimamo, wanaumwa na dini yao, wanakereketwa na dini yao, Allah anasema ya ghalibu miataini. Inakuwa ni khabar kwa maana ya insha. Khabar, Mungu anasema watawashinda makafiri 200, lakini insha maana yake anasema ikiwa nyinyi waumini muko 20, lazima muwashinde makafiri 200, hakuna hiari. Fahamu eh? Iwe hivyo, ya ghalibu miataini, wawashinde makafiri 200. Wa in yakum minkum mia, na ikiwa waumini watakuwa 100, ya ghalibu alfan min alladhina kafaru, lazima hawa waumini 100 wawashinde makafiri 1000. Utajua kila muumini mmoja anatakiwa apambane na makafiri wangapi. Umefahamu? Lakini sasa hivi zigo limetuheremea sisi, eh? Kila makafiri 100 wanapambana na muumini mmoja, atashinda huyo? Basi hivyo, minalladhina kafaru. Kwa nini watawashinda au kwa nini tutawashinda makafiri? Biannahum, kwa sababu makafiri qaumun, ni watu la yafqahun, hawajui kwanza wanapigania nini, alafu wanapigana kwa faida ya nani, alafu wakisha kushinda wanatarajia nini. Kwa hivyo hawawezi kuwa na msimamo. Lakini Waislamu wakiingia katika vita wanajua wanapigania nini, na wakifa katika uwanja wa vita watapata nini, hawakufa katika uwanja wa vita Mungu kawaandalia nini. Kwa hivyo muumini hageuzi akakimbia, kwa sababu anajua hapa ndiyo penye pepo, na mimi siku zangu zote ninaipigania pepo, bora nife hapa. Kwa hivyo makafiri lazima tutawashinda, liannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu ni watu wasioelewa kitu. Allahumma habibi ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna min ar-rashidin. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subla salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.